Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada imekuwa ikikuletea masomo mbalimbali kadri siku zinavyozidi kwenda. Lengo letu ni kuhakikisha kuwa unapata utambuzi wa elimu ya nyota katika mwaka huu wa 2024 ili uweze kutimiza malengo yako ya kimafanikio. Karibu, na kama bado huja subscribe channel hii, basi tunakukumbusha kusubscribe, lakini vile vile kubonyeza alama ya kengele ili kuweka notification sawa na uweze kupewa taarifa katika kipindi ambacho tunapoweka somo jipya. Mwanzoni mwa mwaka huu 2024 tuliwaahidi kuwa karibu nanyi katika nyakati tofauti tofauti ili kuweza kuwaongezea maarifa na utambuzi wa elimu ya nyota. Niwakumbushe kuwa nimekuwa nikifurahi mara kwa mara ninapopokea comment kutoka kwenu, hususan comment zinazohusu masomo yetu ambayo tumekuwa tukiyatoa kila siku. Hii inanifanya nijione fahari kwa kuwa masomo yangu yanawafikia. Hivyo basi nitumie muda huu kuwashukuru nyote ambao mmekuwa pamoja nami kuanzia hapo mwanzo wa masomo yetu mpaka hapa tulipofikia. Ungana nami katika makala ya leo ili uweze kupata utabiri wa nyota katika siku ya Jumatano ya tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka huu 2024. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, leo huko nyumbani kwako mambo yatakaa vizuri. Maswala yote yaliyokuwa yakikutatiza katika kipindi kirefu yatafunguka na utauona mwanga. Yale yote uliyoyaomba utafanikiwa. Na ikiwa uliomba msaada au mkopo sehemu, basi huu ni wakati wako mzuri wa kupokea msaada huo au mkopo huo. Tunakushauri kutumia fungu hilo kwa malengo yale uliyoyaombea. Na ikitokea kuna mahitaji ya watoto atakayojitokeza ya lazima, basi hakikisha hayo ndio yanakuwa kipaumbele namba moja. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri ujipendekeze au kujishusha kwa mpenzi wako. Tena ikiwa ni mpenzi wako mpya, itakuwa jambo bora sana. Ingawa kuna hisia zinakuja kutokana na yale uliyoyapitia katika mahusiano yako yaliyopita, lakini huyu mpenzi wako anakuthamini sana na anakuchukulia wewe kama mtu muhimu sana kwake. Hivyo basi ni vema sana kuitunza hiyo heshima yako kwake. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, tunakushauri kuacha ujeuri. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, tunakushauri kuacha ujeuri na majivuno kutokana na Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, tunakushauri kuacha jeuri na majivuno kutokana na uchumi wako kuwa umekaa vizuri. Jiepushe na malumbano au ugomvi utakaojitokeza baina yako na wenzako. Ugomvi huo au malumbano utakusababisha uingie kwenye mashtaka mazito. Lakini vile vile katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutoamini sana watu, wanaweza kukuingiza matatizoni. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kuvaa mavazi ya rangi ya kijivu ili kuweza kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ng'ombe, inaonekana utulivu na amani unayoanza kupata kwenye mahusiano yako yanakusahaulisha kuwa wewe ni mtu wa watu na watu wengi wanakuhitaji. Hebu rejesha uhusiano wako mzuri na jamii ili uweze kufanikiwa zaidi. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, upendo utaimarika zaidi, hususan kwa ndugu zako, jamaa na marafiki mbalimbali. Upendo huo utarudi kama ilivyokuwa zamani. Na katika nyakati hizi jiandae kupokea mpenzi mpya, hata kama upo kwenye mahusiano au upo kwenye ndoa. Mpenzi huyu unapaswa kuwa mwangalifu sana. Huyu mpenzi mpya atakayejitokeza unapaswa kuwa mwangalifu sana. Mipango ya biashara na kazi zako vinaonekana vimekaa vizuri. Tegemea kupata maslahi zaidi katika vitu hivyo. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia nguo za rangi ya zambarau ili kuweza kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako.
Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mapacha, mpenzi wako wa zamani anakukumbuka sana. Anakukumbuka kwa wema uliomfanyia, na ingawa aliyokufanyia yeye sio mazuri. Tunakushauri kuto kumjibu vibaya, ni bora ukakaa kimya au kutafuta njia njema ya kumjibu. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, inaonekana kuna maafa yatakutokea hivi karibuni, lakini maafa haya hayatakuhusu wewe, yatawahusu watu wako wa karibu. Tunakushauri kuondoa hofu na wasiwasi. Lakini vile vile kama kuna mashtaka vile vile kama kuna mashtaka uliyowahi kushtakiwa katika kipindi cha nyuma, basi hakika hukumu itapatikana na utaingia kwenye adhabu. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kuvaa mavazi ya rangi ya pinki ili kuweza kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya kaa, furaha yako katika mahusiano sio ya kudumu. Ikitokea furaha na amani, basi wala haidumu kwa muda mrefu. Mambo yanaharibika na kurejea tena kwenye matatizo. Tunakushauri kuwa mvumilivu, lakini kuchukua maamuzi ya kupambania mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, inaonekana mlango wako wa safari umefunguka na hivi karibuni utapata safari. Inaweza kuwa safari ya masomo, lakini ni mbali kidogo na hapa unapoishi. Safari hiyo itakuletea mabadiliko. Inaweza kuwa hata nje ya nchi hii. Katika kipindi cha hivi karibuni utapewa msaada mkubwa na mkopo ili kutimiza safari hiyo. Katika siku ya leo ya Jumatano, tegemea kukutana na mtu uliyepoteana naye kwa muda mrefu. Mtu huyu atakujia na habari njema. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kuvaa mavazi ya rangi ya kijivu ili kuweza kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Simba, wewe ndiye uliyeshikilia funguo ya mahusiano yako. Wewe ndiye wa kuamua ni mdundo wa aina gani mnapaswa kuucheza katika nyakati hizi. Ukitaka furaha ni wewe ndiye unayeamua, na ukitaka magomvi ni wewe ndiye unayeamua. Hivyo basi maamuzi ni yako. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, huu ni wakati wako bora na wenye neema nyingi. Shughuli zako zitakupa faida kubwa na kukufanya uonekane mwenye mafanikio. Kama ni mwajiriwa, basi kazini utapata nafasi ya uongozi na utaheshimiwa. Ongeza bidii na fanya kama ulivyokusudia. Lakini ili kutimiza haya, tunakushauri kufuatisha utaratibu wa nyota yako, ikiwemo kutumia mafusho na manukato sahihi ya nyota yako. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kuvaa mavazi ya rangi nyekundu ili kuweza kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, huu ni wakati wa kuchukua maamuzi papo hapo pindi tatizo linapotokea. Ukisema usubiri kuchukua maamuzi baadaye, hakika maamuzi hayo yatakufanya ulie. Kitendo cha wewe kuwa mzito kufanya maamuzi, kwa hakika kuna kupotezea bahati yako katika mahusiano. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, mafanikio yanaonekana yako upande wako, lakini mafanikio haya yanahitaji umoja baina yako na marafiki zako au wanachama wenzako. Hiki ni kipindi ambacho mnatakiwa kuwa na maelewano makubwa. Mkifanya hivyo, hakika mtapata mafanikio kwenye mambo mengi. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya krimu ili kuweza kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mizani, tunakushauri kuacha tamaa katika mahusiano. Huyo mpenzi uliye naye anakutosha. Kitendo cha kuongeza mpenzi mwingine kuna kusababisha ujipunguzie bahati ya nyota yako. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge unapitia kipindi kigumu sana. Kipindi hiki kigumu kinatokana na fitna unazofanyiwa na watu wako wa karibu. Tunakushauri kuto kuwaamini watu kwa kuwaeleza kila ulifanyalo, kwa maana adui yako haumjui. Tafuta mtaalamu ili aweze kukupunguzia uzito wa hali hii. Katika siku ya leo ya Jumatano, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako.
Ukitazama nyota ya nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya nge jitahidi sana kuonyesha furaha kwa mwenza wako. Hayo mahusiano yenu yametawaliwa na uadui mkubwa ambao utakaojitokeza huko mbeleni. Mapenzi yako yametawaliwa na vita. Hivyo ukikaa mbali na mwenza wako utawapa maadui nafasi ya kuweza kusambaratisha mapenzi yenu. Tukiitazama nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale unapaswa kushughulikia mipango yako hususan ya kimasomo. Hiki ni kipindi kingine unachotakiwa kujishughulisha na yale yote uliyojipangia wewe mwenyewe. Acha kujiuliza uliza sana. Huu ni wakati wa kufanya na sio kufikiria tena. Kama ni kufungua biashara, basi fungua biashara. Kama ni kuanza ujenzi au kuoa, usiipoteze nafasi hii. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana umeanza kugundua usaliti wa mwenza wako. Ikiwa umegundua kuwa na mahusiano na mtu mwingine, ni kweli, na hata kama unahisi basi hisia zako zipo sahihi. Licha ya haya yote yanayotokea, tunakushauri amani itawale katika mahusiano yako. Kama ni maamuzi, basi chukua maamuzi ya amani, usije ukaingia kwenye matatizo. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, nafasi au cheo ulichonacho katika kazi kitakuletea manufaa. Utapata pesa nyingi na mipango yako karibu yote itakunyookea. Kuwa makini na matumizi tu, panga mambo yako vizuri ili ufaidike siku zijazo. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mbuzi unapaswa kutafakari kabla ya kufanya jambo lolote linalohusiana na mapenzi. Katika kipindi hiki tunakushauri kukaa mbali kidogo na mwenza wako ili kuepusha lawama au hasira zake. Kufanya hivyo itakuwa salama kwenu nyote. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, inaonekana urafiki uliokuwa nao sasa umeongezeka. Urafiki huu umekuwa kama ndugu. Marafiki wa aina hii ndio marafiki wa kuwang'ang'ania. Hebu tumia siku hizi kuwatembelea na kuwaweka karibu zaidi. Kuna jambo mtalifanya kwa kushirikiana na hapo ndio utagundua upendo uliopo baina yenu na mtaanza kuona mafanikio. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ndoo, mapenzi kwako yamekuwa yana uzito mkubwa kila siku. Jitahidi sana kuitafuta amani katika mahusiano yako kwa gharama yoyote ile, hata kama ikiwa ni kusafiri kwenda mikoa ya mbali. Hebu fanya hivyo. Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kuto kukaa sana nyumbani. Kama ikibidi, hebu tumia muda huu kuwatembelea wazee. Huko utapata ufumbuzi juu ya malezi ya mtoto uliyezaa na mpenzi wako wa awali. Hao wakubwa zako watakusaidia. Katika siku ya leo ya Jumatano tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya samaki wala hauhitaji kuweka vikao ili kutatua mgogoro wa mahusiano. Wewe mwenyewe na mwenza wako ndio wenye maamuzi ya mwisho. Hivyo mkiamua kutulia na kuyamaliza, basi hakika mtayamaliza na mtakuwa mmefanya maamuzi sahihi. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu na masomo yetu mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile, huu ndio mwisho wa utabiri wa nyota yako katika siku ya Jumatano ya tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Nikutakie ufuatiliaji bora wa masomo yetu ya sasa na yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.